Kila timu bado ina nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu, hata Simba tumo kama watetezi na tumejipanga ili kuhakikisha tunabeba tena. Kila timu bado ina nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu, hata Simba tumo kama watetezi na tumejipanga ili kuhakikisha tunabeba tena. Yanga wanasema wao wanataka kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu. Kama kuna timu nyingine yoyote inatarajia kuweza kuchukua ubingwa basi isahau kwa sasa. Sasa hizi kauli ni mbili ambazo unaweza kuweza kuzipima. Kauli mbili kutoka pande mbili tofauti. Yanga wanasema kwamba ubingwa msimu huu lazima uchukue. Alafu Simba wanasema kwamba ubingwa timu yote bado inaweza kuweza kuchukua, wakiwa wao wenyewe mabingwa watetezi bado wanaweza kuweza kutetea taji lao. Pameanza kunoga mjini, pameanza kuchangamka huku na huku. Hao ndio Kulwa na Doto, hao ndio mambo ambayo tumeyazoea, haya ndio mambo ambayo yanachangamsha mji. Yanga lazima izungumzie, ukitaka kuizungumzia lazima itaje Simba huko huko ndani, ndio mambo yanakwenda na ndivyo ambavyo tumezoea. Hatuwezi kupingana na hilo, hatuwezi kukwepa kuhusiana na hilo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe ili kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni kazi yangu hii kuweza kukujuza, kukufahamisha kila ambacho kinakuwa kinaendelea mjini hapa. Mashabiki wa wananchi mnasemaje timu ya Yanga? Nasikia kwamba nyie sasa hivi hamuwezekani tena, hata kwa mujibu wa Engineer Hersi Said, kila ambacho nimemfuatilia amekiweka wazi kuhusiana na kikosi cha Yanga. Mashabiki wa Yanga sasa hivi wanatamba sana mitaani, lakini pia hata kwenye mitandao kwa sasa wanaamini chama lao litabeba ubingwa kwa msimu huu. Lakini wakati Yanga wakiwa wanaamini hivyo, kwa upande wa pili, kwa maana upande wa Simba wamewasikia na wamewajibu kwa kuambia msijidanganye, ubingwa unatua Msimbazi. Ligi sasa imeanza hii, Kulwa na Doto kama ilivyo kawaida, msijidanganye, ubingwa unatua Msimbazi. Mabosi wa Simba wamesisitiza licha ya kuweza kuzitema alama 11 bado wanaamini timu yao itatetea taji kwa msimu huu wa tano, na wapinzani wao Yanga wanaojipigia debe wasitarajie kabisa kuweza kuchukua ubingwa. Sio kwa mujibu wangu, ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Salim Abdalla maarufu kama Try Again, ambaye ameweka wazi kupitia chanzo cha gazeti la Mwana Sport, na anasema mbio za ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu bado ni mbichi, na wale ambao wanaichukulia poa Simba wajiandae kushangazwa mwishoni kwenye kile ambacho watakifanya. Na anasema kwamba kipigo ambacho liweza kuweza kukipata kutoka kwa Mbeya City kilichowafanya waachie alama tatu kwa mara ya kwanza kwa msimu huu, kwa maana yake ni kwamba Simba walipoteza kwa mara ya kwanza, kiliwazindua na sasa kila mechi yao wanaishukia kwa tahadhari kubwa ili kuweza kuchukua alama tatu, wasipoteze malengo ya kuweza kutetea ubingwa kwa msimu huu. Simba kwa sasa inashikilia ubingwa kwa misimu minne mfululizo tangu mwaka 2018. Hakuna timu nyingine ambayo imechukua ubingwa katikati hapo, na kama itabeba kwa msimu huu itaandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza kuweza kutoa taji la ligi kuu mara mbili kwa misimu mitano mfululizo. Hakuna timu ambayo imeshawahi kuweza kufanya hivyo, na awali Yanga iliandika rekodi kwa kuweza kulibeba taji hilo kwa idadi hiyo kati ya mwaka 1968 na 72, kisha Simba wakajibu mapigo ikibeba kwa mwaka 76 mpaka 80, na haijawahi kutokea tena timu yoyote kurudia rekodi hiyo, japo Simba kwa sasa ipo pazuri kuweza kurudia ama kuweza kufanya maajabu kama ambavyo wanasema try again. Anasema kupoteza kwao sio issue sana, kwani ndivyo soka lilivyo, lakini lengo lao bado lipo pale pale, kutetea taji kwa mara ya tano mfululizo, na anaona nafasi hiyo wanayo, kwani ligi bado mbichi kwa sasa ikiwa raundi ya 13. Namnukuu hapa, Try Again anasema kila timu bado ina nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu, hata Simba tumo kama watetezi na tumejipanga ili kuhakikisha tunabeba tena. Achana na hao wanaojidanganya. Misimu iliyopita kuna timu ziliongoza msimamo, ila sisi tulimaliza mabingwa. Ndivyo ambavyo anasema. Tumejipanga kuhakikisha tupotezi hovyo alama katika michezo yetu ili kutimiza malengo. Tunaamini kikosi tulichonacho tutatetea tena inshallah. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa Try Again. Kwa hiyo Simba wanaamini kwamba wana nafasi ya kuweza kutoa ubingwa na ligi bado ni mbichi, lakini pia hiyo ndio mipango yao ambayo wameiweka. Yanga wamepanga pia kwamba miongoni mwa malengo kwa msimu huu basi ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu au kuweza kutoa ubingwa kwenye mashindano yote ambayo wanashiriki, watahakikisha wanafanya hivyo. Kwa hiyo upenda ushindani kwamba wao wanachokiamini na upande wa pili wanachokiamini, na hii ndio raha ya mashabiki mapacha wa Kariakoo, Yanga pamoja na Simba. Vipi unavyoitazama Yanga na kile ambacho umekuwa ukizungumza hasa kwenye malengo ya kuweza kutoa ubingwa, unaiona inaelekea kuweza kufanya hivyo kwa maana ya kwa namna ambavyo wana perform kwenye michezo yao na namna ambavyo wana zungumza pia kwamba hilo ni lengo lao mojawapo. Lakini vipi Simba unavyoitazama kwa msimu huu na kile ambacho wanakifanya, performance yao, unaona nafasi yao iko wapi ya kuweza kutoa ubingwa, au waachie tu Yanga wakubaliane na kile ambacho nakizungumza Yanga? Sasa wewe utaniandikia tu maoni yako, alafu hiyo itakuwa ni kazi yangu kuweza kuyapitia na kukumbusha ili kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Rahisi sana, jiunge tu kwa kusubscribe. Kama kuna kingine takuja baadaye tena.
Kama mnajiandaa kuifunga Yanga, msiibue migogoro tukiwafunga. Kama wale wenzetu wa Tanga wanaficha ficha sana migogoro yao sasa hivi, kwa sababu wanajijua walivyojiandaa. Tunawaambia wengine msijiandae sana na baadaye mkaibua migogoro mkifungwa na Yanga. Tukubali mpira dakika 90. Wenzetu Polisi Tanzania walijiandaa sana, wamekuja hapa, umeona dakika 90 zimekwisha, tumepata ushindi, wamenyamaza. Wanaenda kuendelea na majukumu mengine ya ulinzi wa raia na mali zao. Na sisi ndio wenyewe raia hapa, kwa hiyo wataendelea kutulinda leo, naamini mpaka kesho tutakapoondoka katika jiji la Arusha.
Mimi nataka nikusikie kwa wewe ambao umeangalia mchezo ikiwa ni ofisa habari wa Yanga. Nyota wa mchezo leo hii unampa nani?
Unajua katika hali ya kawaida kwa jinsi